PHM njoo hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Njoo askofu, tunakusubiri. Sisi ni ndugu.
Hata mchungaji awakilishe.
Jamani, wako Dodoma. Wako Dodoma. Lakini Dar es Salaam kwani nani yeye? Ametoka kidogo yeye. Mchukue. Mwambie mwenyekiti anakuita. Alafu waambie mwenyekiti akisimama kuongea hamtakiwi kutoka ninyi. Ndio itifaki hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mimi si ndugu yangu kabisa.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu kabisa.
Amen.
Na mimi nikapata mkasa, wewe ulitoka kwangu. Alafu na wewe PHM wakakuacha. Na mimi huku EAGT. Maana ukinyolewa anza kutiwa nini? Maji. EAGT yuko wapi? Askofu wa EAGT yuko wapi? Njoo bwana. Njoo bwana. Njoo usimame hapa. Huyu kamzaa huyu. Na mimi njoo nimekuzaa bwana, njoo hapa. Kwa maumivu lakini si nimezaa. Jamani, amina. No. Na wewe sasa amekupata. Huyu ndio amezaa wengi kweli kweli. Leo ukalele. We ukalele. Unenga kalala. Ndi mwike mwitolo. Njoo Dar es Salaam bwana, njoo isapo huku. Jamani, amina. Unenga kalala. Bwana sifiwe.
Amen.
Huyu nimemwachia majengo ya makanisa na viwanja karibu 1000 huyu. Ndikulalusha uni. Ndugere niendelee na injili. Jamani, amina.
Amen.
Ila linga gwegile lilino akulalusha. Maana mavi ya kale yafanye nini jamani? Wapendwa, haleluya.
Amen.
Sasa na wewe amekupata. Mshike mkono huyo. Jamani, amina. Kwa hiyo mnaona mambo haya.
Amen.
Sasa CPCT makovu yanabaki lakini vidonda vimefanya nini? Vimepona. Kovu lipo. Si historia, historia huwezi kufuta. Inabaki vile vile. Na Mbeya huku ndio mnaongoza Tanzania. Maana kila mtaa huku kuna dini na askofu mkuu. Bwana asifiwe. Sasa hebu mgeukie mwenzako mwambie vunja viambaza wewe. Mwambie vunja viambaza wewe. Vunja viambaza wewe. Jamani, amina. Mwambie vunja viambaza wewe. Mbona sisikii? Hebu sema sawa sawa, vunja viambaza wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hizi chuki hizi, hizi hasira hizi, huu uchungu huu uliojaa, huu uchungu huu, hizi ghadhabu hizi zinamuondoa utukufu wa Mungu ndani ya Tanzania na ndani ya Upentekoste.
Amen.
Narudia, zinaondoa utukufu wa Mungu ndani ya Tanzania na ndani ya Upentekoste. Haijalishi utasema vipi, utatetea vipi, Biblia inasema hata kama una sababu ya kulaumu, kama Kristo alivyokusamehe wewe ulipokuwa ungali mwenye dhambi akakutafuta, samehe na kusahau. Achilia. Jamani, amina. Hebu mgeukie mwenzako mwambie achilia wewe. Sasa kuna mambo mawili. Wewe uliyetoka unatakiwa uachilie, na wewe ambaye umeachwa unatakiwa pia uachilie. Wote. Jamani, amina. Sasa nani anaweza kusema maneno haya? Ni CPCT peke yake. Maana wote hapa tuwenye dhambi zetu. Yesu alisemaje? Yule mwanamke aliyezini ambaye alituhumiwa kuzini alisemaje? Asiye na nini? Na dhambi afanye nini? Awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga mawe mwe huyu jamaa. Sasa niwaulize wa Pentecoste, kuna asiye na dhambi? Kwa habari ya hii mambo haya. Hey, hey. Hebu mwambie mwenzako, wewe unayejifanya mwenye haki uko salama. Maana wengi hapa watoto hamjui historia. Bwana asifiwe. Wewe uko salama. Mimi nilimjambia huyu hapa buu. Lakini sasa hivi wamesahau. Ndugu kabisa.
Amen.
Tena alinialika mpaka kwenye mkutano mkuu, mimi nilihubiri kwenye mkutano mkuu wa FAMT.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Ndugu kabisa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndugu kabisa. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia tusimame tuombe. Maana hii yenyewe Mungu ameishusha. Tusimame tuombe. Kila mmoja hebu jihoji mwenyewe. Ni wapi ambako umetunza uchungu, umetunza hasira, umetunza ghadhabu, umetunza uadui? Jamani, amina. Na ninyi watoto mliozaliwa lazima mjue baba ni baba tu. Anastahili heshima yake. Hata kama umetoka umekuwa nani, aliyekuzaa amekuzaa tu. Ana heshima yake. Acha kiburi jamani, haleluya. Kama kuna mahali pa kutengeneza, nenda katengeneze na baba yako jamani, haleluya. Nenda katengeneze na baba yako. Chukua mgomba, mkungu wa ndizi na gunia la ubwabwa, mwambie baba nisile kutendekesha. Kwani wewe una hasara gani? Si uko kwako? Linga kanile ule kukumi yako. Huko huko jamani, amina. Hakuna hasara. Bwana asifiwe. Biblia inasema iweni na nini? Na chuki na watu wote. Iweni na nini? Na nini? Na nini? Na watu wangapi? Na watu wangapi? Na huo nini? Utakatifu. Kusamehe ni utakatifu. Kuachilia ni utakatifu. Jamani, amina. Kushuka ni utakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Na huo utakatifu. Na mimi nilipokuja kwenye conference yako, huyu aliponialika kwenye mkutano, si nilitubu?
Kweli.
Nilitubu. Mimi sikuwepo wakati ule wa Paulo Dia. Sikuwepo. Lakini nilitubu hapa kwenye conference yao, nikasema tusamee. Bwana asifiwe. Halafu mambo mengi sana sisi wala hatuhusiki, ni wazazi wetu, ni mababu zetu. Ni mababu zetu, ni mababu zetu. Kwani unabeba mambo ya mababu na mambo ya mababu na mababu na mababu? Jamani, amina. Bwana asifiwe sana.
Hivi sasa mimi nikienda kwa huyu nikamwambia Bwana rudisha ya majengo yangu, rudisha na viwanja vyangu, hiki kizazi chote wanajua hayo mambo. Maelfu maelfu, wachache kabisa walikuwepo wakati ule, wengi hawa hawatajui wala hawajui kwamba kuna mambo yalitokea. Sasa kwa nini tuwaingize watoto wetu kwenye shida kwa dhambi za wababu na mababu na mababu? Jamani, amina.